Nauliza nyinyi watu wa Bonchari, wale wako kwa mahoteli kule Nairobi na kwa maofisi, ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Mimi nawauliza nyinyi, wale wako kwa hoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua. Kwa hivyo wale wako kwa ofisi, tunataka mwaka huu, wametuzoea ati kila mwaka wanatupanga, lakini mwaka huu watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Ama namna gani? Mimi nataka niwaulize, ati wanatuambia ati wanataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya rais, ati tuanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu hapa, na tupange kilimo, tuondoe njaa, na tupange mambo ya matibabu. Hawa watu wawache kucheza na sisi bwana. Mwaka huu watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana. Ndio tunawaambia, na tumeungana Kenya mzima. Tumesema mwaka huu tunaunda serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Haiwezekani ati watu wawili watatu, familia mbili tatu, ati wawe wanatuamulia uongozi wa taifa letu la Kenya. Hiyo haiwezekani. Mwaka huu tunachagua mtu ambaye amelala njaa, mtu ambaye ametembea mguu tupu, mtu